Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi ametoa wito kwa wananchi wote kuendelea kuzingatia njia za uzazi wa mpangilio uliokubalika katika mila na desturi zao ili kukabiliana na tishio la uvamizi wa maeneo ya kilimo yanayotumiwa hivi sasa kwa shughuli za makazi linalosababishwa na chanzo cha ongezeko kubwa la idadi wa watu. Amesema ongezeko la watu takriban la asilimia 3 kwa mwaka linachangia kwa kiasi kikubwa maeneo ya kilimo na hifadhi ya misitu kutumika bila ya mpangilio, kasi ambayo kama haikudhibitiwa sasa inaweza kuleta janga kubwa la kimazingira na uhaba wa chakula hapa nchini. Akiyafungua maonyesho ya siku ya wakulima NaneNane 2018 yanayofanyika Kizimbani wilaya ya Magharibi A, Balozi Seif Ali Iddi amesema visiwa vya Zanzibar hivi sasa vimekumbwa na tishio la uvamizi wa maeneo ya kilimo, jambo ambalo ni hatari kwa kizazi cha sasa na kile cha baadaye.
Napenda kutoa wito kwa wananchi wote kuendelea kuzingatia njia za uzazi wa mpango kama vile inavyokubalika katika mila na desturi zetu. Aidha, nawasihi wananchi kuacha kujenga katika maeneo ya kilimo. Maeneo yetu ya kilimo ni mali, hivyo tuyatumie vyema kwa mazao ya chakula na biashara na kuyahifadhi kwa kizazi hiki na kijacho.
Amesema ardhi ya visiwa vya Zanzibar haiongezeki na wakati mwingine hukumbwa na mmomonyoko unaosababishwa na maji ya bahari. Hivyo ni jukumu la wataalamu wa kilimo kuendelea kutoa elimu juu ya matumizi sahihi ya ardhi yatakayozingatia uzalishaji wa mazao mengi kwa kutumia ardhi ndogo. Akizungumzia ushiriki wa vijana katika sekta ya kilimo, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar amesema upo umuhimu mkubwa wa kuongeza uzalishaji ndani ya sekta hiyo kwa kuwashajiisha vijana kujishughulisha na kilimo.
Lengo la serikali yetu ni kuona vijana wetu wako tayari, wako mstari wa mbele katika kilimo, uvuvi na ufugaji.